Majimbo 17. Maana yake majimbo 17 yana watu wa Jubilei. Na kwa mantiki hiyo ina maana wangeweza kuchagua jimbo lolote katika hayo. Lakini basi wakaamua kuja Dodoma, nadhani kwa sababu wanatupenda eti. Tuwapongeze basi. Na upendo huo umejidhihirisha tena katika kutupa Sacrament Monstrance, chombo kizuri sana cha kuabudia. Niwaambie hivi, wakawaambie na wenzao kwamba Dodoma tunawakaribisha wakati wowote. Msisubiri jubilei ya miaka 50. Japokuwa ya 50 pangeni kuja hapo, sawa? Mkawaambie wenzenu tunawakaribisha wakati wowote. Tena mwenyekiti wenu Baba Mhindi yuko hapa. Mkija mtapata pa kulala, mtakula, mtasali, hamna maneno. Karibuni sana, karibuni, karibuni. Kwa wana Dodoma, ninajua kwamba tumeweka kila dekania kuna kanisa moja ambalo limechaguliwa kama kituo cha hija. Pamoja na vituo hivyo, kituo hiki nacho pia ni cha hija. Niombe kuwakumbusha, niwapongeze wale ambao wameshafika na niendelee kuwakaribisha makundi ambayo wanajipanga bado kwa hija. Mje mahali hapa, mtapata baraka nyingi sana. Nijibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watu kwamba mbona ni kama kituo kimesinzia hivi, hatufanyi tena ujenzi kama tulivyokuwa tumeanza kwa spidi. Ni kwa sababu ya hiyo barabara. Serikali ina mpango wa kupanua hiyo barabara, kwa hiyo wamekuja ndani sana. Mtaona vituo vile na nyumba za mwanzo kule una XXX. Kwa tunasubiri wamalize hilo ndio na sisi tuanze tena kuchakarika. Lakini hiyo haituzuii kuja, ndugu zangu, kusali na kupata neema na baraka. Nimalize kwa kushukuru wote ambao wamefanya siku ya leo kama ilivyo. Narudia tena kwa wenzetu hawa viongozi wa umoja huu pamoja na wale mlioweza kufika, nawashukuruni sana, mmetuheshimisha. Lakini pia nishukuru yeyote alifanya lolote mahali hapa. Tumeona makundi mbalimbali wametuburudisha. Kuna wale watoto kutoka St. John's pamoja na kwaya, and then kuna wale mabinti kutoka Ambrosini, sio? Pamoja na yote ile alifanya lolote, ikiwa ni pamoja na kupamba hivyo. Lakini kuna wengine wamefanya mambo mengine nyuma ya pazia huko. Tunakokwenda huko kuna chakula, kuna watu wamehangaika kuandaa. Kwa nafasi naomba nipongeze ile kamati ya maandalizi, wamefanya kazi nzuri sana. Tuwapongeze, makofi mengi please. Kuanzia juzi wamekuwa wakizunguka sana kuhakikisha mambo yameenda vizuri. Niwashukuru tena wote mliofika. Mwenyezi Mungu awabarikini sana na niwatakieni wote mchana mwema. Asante sana. Asante.